Ahyanan wa kana yaqra'u fil asri bifatihati alkitabi wa surataini wa kana yutawilu fil ula wa kana yutawilu fi rak'ati al-ula min salati subhi wa yuqassiru fi thaniya wa fi rak'atayn al-ukhrayni bi ummi al-kitab. Hadithi hii tukieleza kwanza maana yake, kisha tukaeleza faida yake. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi rak'atayn al-ulayn min salati dhuhri bi fatihati al-kitab. Sura katika raka ya kwanza na sura katika raka ya pili. Mwenye Mtume alikiswali kuna sura katika raka ya kwanza, tena yutawilu hapa maana yake alikifanya haraka, maana yake akifanya urefu alqiraa, yutawilu fil qiraati, maana yake akifanya mrefu kile qiraa, kisha warukui wa sujudi. Na ilikuwa Mtume akifanya kile kisomo kuwa kirefu, na kiamu na kurukuu pia huwa kirefu, wasujudu pia huwa kirefu. Yutawilu fil ula wa yuqassiru fi thania, alikifanya kirefu ya kwanza na akifupiliza cha pili, na yote ni kwenye rukuu na kwenye sujudu. Ilikuwa yeye kiamu chake cha raka ya kwanza kilikuwa ni kirefu na kiamu cha pili kilikuwa kifupi. Na aliposema katika hii hadithi yutawilu fil ula wa yuqassiru fi thania, hii ni ishara kwamba farq baina rak'ataini ilikuwa wazi sana, wadhihan. Na kwa ajili ya wale ambao kwamba hawajahudhuria swala waipate ile raka ya kwanza. Hii ndio sababu moja kubwa. Na sababu ya pili ni kwamba katika ibada ni ile nishati na nguvu. Katika mwanzo huwa una nishati, kwa hivyo ifanywe, akaifanya haraka. Kisha katika hadithi isema wayusmiu al-aya ahyana, tukisikia saa nyingine ile. Hapa tuambiwa kwamba Mtume alikimsikia saa nyingine akisoma, hasemi kwa sauti, lakini kiasi cha kusikia. Na hapa twafundishwa kwamba ukisoma wewe mwenyewe wajisikia, usiseme ndani ya moyo tu ukausimame hata midomo haitembei. Yataka usome na wewe wajisikia kwamba wasoma. Maswahaba walikimsikia Mtume akisoma. Wa fi rak'atayn al-ukhrayni akisoma bi ummi al-kitab. Ummi al-kitabi ndio Suratul Fatiha, Yaitwa Suratul Fatiha, wala si kwamba ni sura ya kwanza iliyoteremka, la. Sura ya kwanza ilikuwa ni Iqra, lakini Iqra haikuteremka yote nzima. Suratul Fatiha iliteremka yote moja kwa moja, ndio ikaitwa Fatiha. Kisha yaitwa Ummul Qur'ani kwa sababu mambo yote, tafsiri yote ya Qur'ani iko kwenye sura hii. Imeanza na bismillahi, imeanza na Arrahmani, Arrahimi, Maliki Yaumiddini. Hizi ni thanaa na majdi ya Mwenyezi Mungu ambazo ziko kwenye Qur'ani nzima. Kisha ina kutaka muawana, assistance kwa Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kisha kuna kutaka ndia ya sawa. Kisha kuna masala ya watu wema. Kisha kujilinda na watu wabaya. Sasa zote hii ndio Qur'ani nzima, maanake ile Qur'ani yote iko kwenye, ndio ikaitwa Ummul Qur'an. Katika hadithini kuna fawaidi nyingi. Kwanza ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikizidisha juu ya Fatiha katika salatu dhuhuri, na akaika kaida kwamba raka ya kwanza iwe ndefu zaidi kuliko raka ya pili. Lakini kwenye salatul kusuf pale ndio ika kuna daraja nne. Manake suratul Fatiha utasoma ni wajibu wa kwa kila swala, hata swalatul janaza, kitu kiitwacho swala lazima isomwe suratul nini. Na katika salatul kusuf qiraa cha kabla rukuu, qiraa cha kwanza huwa kirefu sana. Mtume saa nyingine akisoma suratul Maida akaswa. Kisha na qiraa cha pili ile rukuu thani, kuna rukuu mbili katika kusufu huwa dunia yake. Wa qiraatu thalitha fi rak'ati thania, katika raka ya pili kuna kisomo naye huwa ni kifupi kuliko kile cha kwanza. Walqiraatu rabia duna thalatha, na ya ile ya nne ni ndogo zaidi. Na katika sunna saa nyingine alikuwa haanzi kwenye sura, ni sunna uanze kwenye sura umalizikie kwenye sura. Lakini maimamu wengi ulimwenguni wasoma katikati ya sura, sio sunna ya Mtume. Mtume alikisoma mwanzo wa sura mpaka amalize, na alikiweka Qur'ani kwa mufassal, qira'atul mufassal, akigawanya ile Qur'ani kwa chapters fulani, kama kutoka Suratu Fatir kuendelea chini huko mpaka Surati Tur ndio mufassal ya kwanza. Hii ilikuwa imehusishwa kwa alfajiri, na alikisoma sura mzima raka ya kwanza. Raka ya pili akisoma Fupi katika qiraatul mufassal kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kama atasoma suratu Qaf kutoka mwanzo mpaka mwisho. Raka ya pili pengine atasoma hal ataka hadithul ghashiya kutoka mwanzo mpaka mwisho, na ya pili itakuwa ni fupi. Kisha adhuhuri ni ile mufasali ya pili kutoka Waturi kuendelea mpaka Amma. Magharibi na Isha ndio ile mufasali ya nne. Hii ndio kaida Mtume alikifanya, lakini kaida hii haifuatwi kabisa. Mara nyingi maimamu huwa ni katikati ya sura akasoma, na kwenye madhhabi yote. Lakini sasa ni kwa sababu ya kutunga wakati, watu hawezi tena kunino, watu watakwenda mbio eh. Ukipiga makara marefu watu watakimbia misikitini. Na Mtume ilikuwa asubuhi, katika suna za asubuhi pia ilikuwa suna lazima aanze mwanzo wa sura imalize kul ya ayyuhal kafiruna, na mara nyingi ikisoma kul huwallahu ahad alfajiri, kabla alfajiri, na mara nyingi akisoma ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum katika raka ya kwanza. Raka ya pili akisema Surat Ali Imran, qulu amanna billahi wama unzila ilaina. An Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu. Ndio so huyu ni mtoto wa Mut'im bin Adi. Mut'im bin Adi, Mut'im bin Adi ni yupi? Mut'im bin Adi ndo alimpa himaya Mtume alipotoka Taif, alipoona kwamba walivyofanya watu wa Taif na walivyofanya watu wa Maka kumtoa Muhammad katika nchi hizi mbili, akawa sasa yeye hana pa kwenda, akaona hii ni si sawa. Na huyu Mut'im bin Adi ni katika watu walioandika swahifa ya kumtoa Mtume Muhammad, wakaibandika kwenye Alkaaba. Lakini kisha wakaona ile sanctions waliofanya ilikuwa si sawa. Miaka 3 watu hawanunui, hawauzi, sanctions. Haijatokea hapo sanctions mbaya kama wakati wa Mtume. Hii iliyoko Gaza haifiki hata hiyo. Mtume ankula nyasi. Huyu Mtume alipo, kisha na Khadija akafa, kisha Abu Talib akafa, ikawa amul husni. Mtume akatoka kwenda Taif. Alipotoka kurudi Taif, Mut'im bin Adi baada ya Mtume kuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamtoa kafiri kuweza kumsaidia. Kama sasa watu wa Gaza wametoka makafiri South Africa kuipeleka katika ile court of nino kudeclare kwamba hiyo ni genocide. Waislamu hawana habari. Sasa ile huyu Mut'im bin Adi, Mtume alipomalizika Badri alisema lau kana Mut'im hayyan, lau kama Mut'im angekuwa hai, ningemwambia angetoa yeye amri ya kuwatoa maasara wale captives, kuwatahuri, ningemsikiza yeye kwa ile ihsani alotufanyia. Na wakati wa Badri Alisema lau mkipambana na Hakim bin Hizam, huyu ni khali yake Khadija, huyu alikitukua chakula kwa siri wakipelekea Waislamu kwa zile zema zake, na alikuwa kwa Badri upande ule, akaombea mtu akipambana na huyu asimuue. Na Abul Bakhtari pia, yule Abul Bakhtari akakataa mwenyewe, akasema mimi nina rafiki yangu na mwenzangu alikuwa ameshikwa yeye, akamwambia siwezi. Abasi pia, basi huyu ni mtoto wake Jubair bin Mut'im, asema huyu Mut'im asema sisi Mtume aliwashika asara katika Badri 70, wakauawa 70, wengine wakaatiliwa bila ya chochote kulipa, wengine wakawafundisha watu. Basi asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jubair asema mimi nilimsikia Mtume akisema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaraa fil maghrib bituri, alikisoma, nimemsikia akisoma swala ya magharibi bituri. Hii bi kwa ba ni kwamba ni yote surati Turi. Unajua ukisema ni Kiarabu yetu istiab, kama faliyatawafu bilbaiti alatiq, manake yote. Huwezi kufanya tawafu mpaka nusu yake ukawa umemaliza tawafu, mpaka bilbaiti. Lau kama min albaiti ingekuwa ni sehemu ya beti, au fil baiti ingekuwa ni sehemu, lakini ni bilbaiti alatiq. Wamsahu biruusikum, katika udhu kuna ile bei ya istiab, ni kwamba utie kichwa chote. Sasa asema qaraa fil maghrib bituri, aliisoma maghrib kwa turi. Almuhimu ni kwamba ile be tadullu annahu qiraa bisurati kulliha, alisoma turi yote. Yeah. Hadithi faida yake, hadithi hii fupi, faida yake ni nini? Faida ya kwanza ni kwamba Mtume alikuwa akijihirisha swala ya magharibi, kwa sababu asema sami'tuhu, nimemsikia. Huwezi kumsikia mpaka iwe kitu cha jahara. Faida ya pili, yajuzu an yuqraa fi salati almaghribi tuwal almufassal, kwa tuwal almufassal ile ya kati na kati. Manake mara nyingi si kwamba alikuwa kana, alisema nimemsikia akisoma, ni kwamba ilitokea akasoma, si kwamba ilikuwa ni ada yake. Lau kama ingekuwa Mut'im Jubair bin alisema nino ilikuwa ni ada yake kusoma qiraatul mufassal angalisema, lakini kwa kuwa si ada yake ndo akaisema. Hakusema kwamba alikuwa akisoma inna atainaka, kwamba ni ada yake alikuwa akisoma zile. Hii ilikuwa sadfa. Kama juzi tulisoma hadithi kwamba Mtume alisoma Suratul Araf. Suratul Araf ni aya 200 hizo. Ilitokea sadfa safari moja.
Na ikiwa amefanya siku moja, haimaanishi kwamba wewe utaifanya siku zote. Utaangalia ile alikuwa akifanya sana, na alikifanya sana sura fupi. An al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin, Mtume alikuwa kwenye safari. Fasalla al-isha al-akhira, akaswali swala ya isha ya mwisho, maanake akaiakhirisha ile isha. Mtume akiwa na jamaa kwenye safari au wako pamoja wote au nino, alikichelewesha ile isha akiitwa atama. Lakini ikiwa ni kawaida yeye uswali watakapokuja watu waswali, maadamu magharibi imetoka. Alikuwa kwa sababu ya kutunga watu. Basi faqaraa fi ihda rak'ataini, akasoma katika safari ile moja katika rakaa mbili, bitini wa zaituni, akasoma kwa tini. Fama sami'tu, Bara bin Azib asema mimi sijamsikia mtu ahadan, mtu yoyote, ahsana sautan minhu, mwenye sauti mzuri kama Mtume, au qiraatan, au mwenye kusoma kwa uzuri kama Mtume. Hapa asema kana fi safari, haitufahamishi kwamba si muhimu kujua ni safari gani, alikuwa kwenda wapi, akatoka wapi. Ha? Ilikuwa muhimu katika hadithi hii ni kueleza kwamba alisoma yaqra'u biqisari mufassal fi safar fi salati al-isha, maana alisoma ya ile mufassal ya chini ya sura za magharibi, akaswali akaisoma wakati wa isha. Kisha akasema bitini wa zaituni kwa be, kama vile bituri, na hii ni bitini maanake yote. Kisha akasema fama samitu, kipande cha mwisho, fama samitu ahadan ahsana sautan minhu au qiraa, sikumuona mtu mwenye sauti mzuri na mwenye qiraa kizuri kama Mtume. Hapa tufundishwa kwamba Qurani yatakaisomwe kwa uzuri na sauti mzuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimsikia Abu Musa al-Ash'ari akisoma, akenda nyuma yake akahumsikiza. Abi Musa hajui kama Mtume amsikiza. Mara akizunguka akamuona Mtume. Mtume akamwambia, ya Aba Musa, istama'tuka qira'ataka al-laila, nimekusikia kisomo chako jana. Lakad utita mizmara min mazamiri Daud, umepewa wewe sauti yako kama mizmari ya Ali Daud. Nabii Allah Daud alikuwa na kasba akiipiga basi nyoka hutoka kwenye pango kwa ile sauti mzuri. Akamwambia, ya Rasulullah, law alimta makanaka, lau kama mimi najua kama uko hapa wewe, basi la habartu laka tahbira, ningaliichonga zaidi sauti yangu. Hapa ni kutuonesha kwamba Mtume alikipenda ile Hata akisema laisa minna man lam yataghanna bilquran, nini kwa maslaha ile sauti mzuri ina maslaha ya kuweza kufahamika, si sauti mzuri pia, lakini pia kutunga aya, kutunga qiraa. Hapa katika mwisho wa hadithi yasema ahsanu sautan wa qiraa, manake akitunga zile qiraa, sio kuvuta sana, sio kuneno sana, akiweka sawa sawa, na isipitikie yule mwenye kusoma ikawa nria sasa kutaka kuonesha watu kwamba mimi nina sauti mzuri, zitapomoka. Wala usiate kusoma wewe so kwa sauti mzuri, kwa sababu itakuingia ria. La, wewe ria iepuke wewe mwenyewe. Ana Aisha, imepokea kwa Sayyidina Aisha anna nabiya sallallahu alayhi wasallam ba'atha rajulan ala saria, Mtume alimpeleka mtu kwenye saria. Saria ni watu wakikusanywa kwenda kwa haja fulani, kama ni kumwangalia adui, kupambana na adui, au kuteka mali au vipi, ile itwa saria. Na saria huwa hendi Mtume, kwenda maswahaba, kama tulivyoeleza juzi kwenye tarikhi, tulipoeleza habari ya saria ya Zaid bin Harith. Asema baatha rajulan ala sariyan wa kana yaqra'u li ashabihi, na akawa yaqra'u li ashabihi, akiwasomea watu wake, fi salatihim, katika swala zao. Fayakhtimu biqul huwallahu ahad, ilikuwa yeye akisoma kisha akimalizia na qul huwallahu ahad. Falamma rajau, waliporudi, dhakaru dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam, waliporudi wakamtolea Mtume, akamwambia bwana, huyu mtu bwana alikisoma, akisoma suratul Fatiha, akasoma sura kisha maliza na qul huwallahu, ambao si kitu ambacho wamekiona kwa Mtume. Fakala saaluhu li ayi shay'in yasnau dhalik, basi muulizeni yeye kwa nini afanya vile. Manake wale walistaajabu, hawakumuona Mtume akifanya, hawakuona kubari sahaba akifanya, lakini yeye yule imamu wao alikuwa kila akisoma baada ya sura usoma qul huwallahu. Fakala, yule akawambia, liannaha sifatu rahman, qul huwallahu ahad ni sifa ya Mwenyezi Mungu, wa ana uhibbu an aqraa biha, na mimi naipenda kusikia sifa za Mwenyezi Mungu. Fakala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, akhbiru, mpeni habari huyo mtu, anna Allaha yuhibbuhu, Mwenyezi Mungu ampenda na yeye, maadamu apenda qul huwallahu kwa sababu ya sifa Mwenyezi Mungu, basi ampenda. Sasa si kila kitu ambacho amekifanya Mtume kitakuwa hakifai, sababu kwa kile kitu ndani ya swala mtu akaongeza kitu ambapo Mtume hakukifanya, na Mtume akasema huyu apendwa na Mwenyezi Mungu, ameongeza kitu ambacho Mtume alikuwa hakifanyi, ameongeza sura Mtume alikuwa haifanyi. Hapa nkutufundisha Kwamba si kila kitu Mwenyezi Mungu asema wafalul khaira, fanyeni kheri. Kisha kuna maimamu, kuna watu kadha wa kadha walihitimisha swala Qurani kwa khitma moja. Mtume hakufanya hilo, lakini si kwamba haifai fanya, lazima afanyalo Mtume, akitofanya Mtume basi itakuwa ni bid'a, na ikiwa bid'a maana yake ni dhambi, na maana yake utaingia motoni, haiwezekani. Hadithi nino huyu alikuwa akifanya hili, Mtume akamwambia sami Allahu liman hamida, hakuisema Mtume na iko kwenye swala. Na katika faida ya pili, yule aliyopelekwa alikuwa akiweka imamu katika group, mahali popote lazima uweke leader. Yule amiri alqaum, yeye ndiye imamu wao, hawawezi kumchallenge. Ndio na Mtume katika hadithi nyingine asema wala yaumu rajulu arrajula fi sultanihi, asiwe mtu kuma ametaguliwa ni kiongozi akatoka mtu mwingine akajifanya taka kiongozi. Wewe wajua hapa kuna msikiti, kuna imamu, huwezi kuingia ati kwa wewe ni shekhe au wewe wajua, mpaka uambiwe na imamu. Kila mahali kuna protocol zake. Kisha twafundishwa yule imam, mtu mwenye kujitahidi, man ijtahada falahu ajrani, mwenye kujitahidi ana ujira mbili, akipata atapata ujira mbili, akikosa atapata ujira moja. Haiwi dhambi kwake yeye. Kisha angalia, Mtume aliuliza, kamuulizeni, pengine ana sababu nyingine, hata kumjua sababu yenyewe. Allahu wa rasulu alam.